الحمد لله الذي بعث في الناس رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. أحمدك يا رب على أن اخترت الرسول الكريم ليكون نورا للعالمين. ثم الصلاة والسلام على نبينا Muhammad الذي كان ضياء للسالكين وقدوة للناس أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa vile tumo ndani ya mwezi wa mfunguo sita, mwezi ambao amezaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiyo kigezo chema kwetu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Basi hatuna shaka kwamba ndani ya mwezi huu tunaweza tukamzungumza mtume sallallahu alayhi wasallam na kuvuna mengi katika maisha yake kupitia sira na namna alivyoamiliana na kaumu za namna tofauti tofauti. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi kama huu huko Makka mwezi kamili ulizaliwa, maisha yakapata mwangaza ardhini na ardhi ikawa nzuri zaidi kwa ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uzao wake ni kwa walimwengu wote na ukurasa mweupe kwa wenye kuangalia. Basi tutembelee katika wasfu wa mtume zaidi, mtu mtukufu zaidi wa viumbe, ili tuzidi kuongoka kuwa imara katika njia. Njooni kwenye rehma iliyoteremshwa kwa yule ambaye Mola wake amemtakasa na kumsifu kwa kumsema katika Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mpenda ibada, mnyenyekevu na mtiifu kwa Mola wake mlezi, ametakasika na mwenye ubavu uliofungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na daima akijiegemeza kwake. Kila usiku alikuwa akisali rakaa 11 za sala, huku akilia kwa kumuomba Mola wake mlezi, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia qum, yani inuka, naye akasimama kwa miaka 23 akiswali usiku mpaka miguu yake ikivimba. Alikuwa akiinuka usiku kutoka kwenye kitanda chake wakati vitanda vilipokuwa matandiko mazuri kwa makafiri. Siku moja Sayyidina Bilal aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamkuta akilia, akamuuliza, ewe Muhammad, nini kinakuliza hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe dhambi zako zilizopita na zinazokuja? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Sayyidina Bilal, afala akuna abdan shakura, je, basi mimi nisiwe mja mwenye kushukuru kwa hayo nilioneemeshwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali rakaa 12 za swala za sunna, hizo ni mbali ya swala za faradhi, kila mchana na usiku, akifunga mpaka walio karibu naye wakidhani hafungui kamwe, akimtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zake zote, mwenye kuleta istighfar, akikaa baada ya salatu alfajri akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua linaponyomoza. Wakati wa hija alionekana akinyanyua mikono yake juu ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku hali ya kuwa amepanda ngamia wake kuanzia mchana hadi kuzama kwa jua, kwa unyenyekevu na kujishusha. Wakati wa Fathu Makka Aliingia Makka kama mshindi, lakini aliingia akiwa ameinamisha kichwa chake kwa kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumshukuru. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam, akipenda manukato na ananukia vizuri, akivaa vizuri pasi na kufanya israfu katika kuvaa. Yeye ndiyo akiongoza kwa kujitunza na kujiweka safi. Kisha akasema kwa kutuambia, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'mata abdihi, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hupenda kuona athari ya neema alizompa mja wake. Anatuhimiza tujitunze, hasa akisema sehemu ya fitra ni kupunguza masharubu, kukata kucha, kunyoa nywele na kunyoa nywele za sehemu za siri. Akatuamrisha kukoga kila Ijumaa ili tuonekane bora na wazuri zaidi, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huyo ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa yatima bila baba, kisha mama yake alikufa akiwa mdogo. Hata hivyo alikuwa na adabu na maadili mema bila ya mapungufu. Aliishi maisha ya mafanikio katika nyanja zote. Na huu ni ujumbe kwa kila yatima na kila aliyefiwa na wazazi wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe kigezo chenu katika mafanikio, upambanuzi na matamanio, kwani yeye ni bwana wa watu waliofaulu, ingawa amefiwa na wazazi wawili. Yeye ndiyo Khalilullah, akitabasamu kwa kila anayekutana naye, ni mnyenyekevu kwa watu, huwatembelea wagonjwa na kuwaombea. Mtu alikuwa akiingia kwenye mkusanyiko ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa ndani yake, basi akifika hawezi kumtambua ni yupi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka aulize ni nani Muhammad kati yenu. Hakujitokeza kwa sababu ya mavazi yake wala namna yoyote ile, ili watu waweze kumtambua. Akiwasalimia hata wadogo waliowazidi umri kiasi cha hata mtoto mdogo akimshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia na kuomba katika jambo fulani, naye humkubalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikia mtoto mchanga akilia, alikuwa akiharakisha kukamilisha sala kwa kuhofia mama yake asije kusononeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimbeba mjukuu wake huku akiwaongoza watu katika sala. Aliposimama alikuwa akimbeba na aliposujudu alikuwa akimshusha. Sayyidina al-Hasan wal Hussein wajukuu zake walikuwa wakija wakati akiwahutubia watu wakaanza kutembea na kucheza cheza. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kutoka katika mimbar na akawabeba na kisha akawaweka mbele yake. Alilala kwenye mkeka mpaka ukazoea ubavu wake. Alikuwa akila hali ya kuwa amekaa chini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, akifua nguo zake, akishona viatu vyake, akifanya mzaha na familia yake, akinywa kinywaji sehemu moja ambayo mke wake amekunywa, akilala kwenye mapaja ya mkewe na kusoma Qur'an. Alikuwa akicheza na wake zake. Anahadithia mama Aisha radhiallahu anha, kuna wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiniambia tushindane mbio, kisha akiniachia nimshinde, kisha akicheka na kusema hadhihi bitilka, yani hii ni kwa ajili yako. Huyo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akikuta kosa nyumbani kwake hukosoa kwa upole, aondoe uovu na asiruhusu hisia zake kumshinda. Akimweka mtoto kwenye mapaja yake na kumbusu, ikitokea mtoto kafanya haja juu ya nguo zake hamkemei, lakini akimnyunyizia maji pale pale alipofanya haja. Huyo ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maisha yake yote alijitolea kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliishi kila dakika ya maisha yake, kila saa akitumia vyema mazingira aliyoishi ili kufikisha ujumbe wake kwa kuwalingania watu. Anazungumza kwa upole na anabishana kwa njia bora.
Bedui siku moja aliingia kumuuliza swali kwa ukali, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka chini akamwambia, uliza chochote unachotaka. Bedui anaingia huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahutubia watu. Mtume anasimamisha khutba yake, akamkalisha bedui karibu naye na kumfundisha anachotaka. Anazungumza kwa uwazi na ufasaha. Nia yake pekee ni kuwafundisha watu dini yao. Huyo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na rahimu kwa masahaba zake na mpole kwao. Yeye ni rahma yenye kuongoza. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja na kumsifu kwa kusema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukupeleka isipokuwa uwe rehma kwa watu wote. Ndugu zangu Waislamu, hatuna nia ya kukaa hapa tukaanza kuhadithiana maisha tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali nia yetu ni kwamba katika maisha yake tuna mengi ya kujifunza, kwa kuwa yeye ni kigezo chetu na yeye ni kigezo chema. Tukiangalia katika khutba yetu ya leo, tumezungumzia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshikamana na ibada, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na familia yake, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na masahaba zake, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na tawadhu, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na wasiokuwa Waislamu, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alifikisha ujumbe kwa watu kupitia akhlaq zake njema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika nyakati kama hizi basi tusiache kuzungumza minasaba ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kupitia maisha yake tunayo mengi ya kujifunza, na hakuna kinachopatikana ndani ya maisha ya duniani na akhira isipokuwa kwa kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kwamba anamwambia Mtume, waambie in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi fattabi'uni, basi nifateni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, basi Mtume Allah subhanahu wa ta'ala naye atakupendeni. Ndugu zangu Waislamu, kila aliyekaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kutoka kwake harufu ya wema na huruma. Kusoma wasfu na sira ya Mtume huongeza imani, hutusogeza karibu na mwingi wa rehma, hufungua nyoyo, huondoa wasiwasi, kutufariji na kutufariji kuondokana na dhiki. Kwa hiyo lazima tupate wakati tuusome wasfu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutafakari uzuri wa maisha yake. Nasallallahu an yarzuqna ittibaa ar-rasul ala al-manhaj as-sawi. Allahumma ij'alna mimman yanalu shafa'atahu yawm al-qiyamah. Allahumma arzuqna sharbatan min hawdihi ash-sharif ya rabbal alamin. Allah tabaraka wa ta'ala yaqul: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر وبشر. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. عباد الله، إن الله أمركم بالصلاة على نبيه أمرا، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام حماة دين الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله وأزواجه صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل كلمة الحق والدين، وقو شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان والاستقرار والاطمئنان في بلدنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أجب دعاءنا واصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.